Ukiwa utakuwa umetembelea katika mitandao ya kijamii kwa siku ya kuanzia jana usiku mpaka mapema ya leo, basi utakuwa umekutana na bango kubwa tu ambalo ama taarifa kubwa ambayo inaweza ikakupa huzuni pengine ama ikakufanya ujisikie vibaya kutokana labda na mapenzi ulionayo kwa hawa watu. Taarifa ambayo inaeleza kwamba Diamond na Juma Jux wamenusurika kifo. Umeona bwana, ni kitu ambacho kimewatokea siku ya jana walipokuwa kwenye moja kati ya hotels ndani ya lifti. Umeona bana, yani walipokuwa ndani ya lifti walipata ile lift inaonekana kama ilipata lapsha kidogo, alafu milango ikalock, alafu lift ikawa ghafla haifanyi kazi. Umeona bwana, kuna clip video ambayo inaonyesha kwamba wako ndani ya lift akiwa Diamond pamoja na Jux na timu yao, na namaanisha ile security nzima ya Jux pamoja na Diamond na washikaji wengine wengine, alafu wakiwa wanaulizana nini ambacho cha kufanya, akiwa wanajaribu kupiga simu mbili tatu kwa uongozi wa hotel, lakini pia wakijaribu wenyewe wenyewe kuangalia namna ya kufanya kwa kujisaidia, kwa sababu kulikuwa kadri muda unavyozidi kwenda hewa ikawa haipatikani. Hiyo ni clip video ambayo mapema tu jana nilipoingia kwenye YouTube ya Diamond nikakuta ameipandisha hiyo clip video, ilikuwa kama dakika 3 hivi. Nikasema what? Unajua kwa sababu akili yangu ilinipa kwamba nilikuwa najaribu kuwaza hii kitu ni drama, ni kiki ambayo inatengenezwa ama ni iko vipi, lakini kadri nilivyokuwa najaribu kuifuatilia ile clip nikajikuta naingia kwenye uhalisia na kujaribu kufeel ambacho kinaendelea. Kiukweli ilikuwa hali fulani kama ya kusikitisha, hali fulani kama ya kuogopesha, kwa sababu huo unafahamu mazingira ya lift jinsi ambavyo yapo. Asapata picha ile mlango umelock, alafu lift haifanyi kazi, taa zilikuwa zinawaka, umeme upo, afu ghafla taa zikazima, washikaji wakawa tu wanamulika na tochi za simu tu huku wanajaribu kutafuta solution nini cha kufanya, wakijaribu pia kupiga simu kwa uongozi wa hotel. Kikweli ilikuwa ni situation fulani hivi ambayo inasikitisha na inaogopesha sana, lakini timu ya kina Baba Levo na wenzake wengine walikuwa nje, walikuwa upande wa nje ya hotel ambapo wao ndio walikuwa wanajaribu, yani mazingira ndani, lakini sio ndani ya lifti, walikuwa sehemu ya nje ya lifti. Sasa wanajaribu kupambana na wafanyakazi wa ile hotel, kujaribu kutafuta namna fulani ya kuwasaidia ili mradi kuweza kuwatoa mule, lakini mwisho wa siku ukaja ufumbuzi ukapatikana, wakafanikiwa kutoka, zikawa ni furaha kweli kweli. Umeona bana story fulani zikawa zinasikika pale za hapa na pale kwamba da, ingekuwaje ingekuwaje. Comments katika mitandao ya kijamii zinamuelezea sana Baba Levo kwamba Baba Levo sijui inakuwaje, alikuwa anaona kama mshua anaondoka hivi. Noma sana. Kwa hiyo ndo story ambayo kwa siku ya leo asubuhi ya leo imechukua headline kiukweli kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz. Though kuna watu wanafikiria labda pengine inawezekana Diamond anajaribu kutengeneza sinema, labda ni drama, labda kuendelea kuvuta upepo wa kuendelea kutrend ama kukaa namba moja trending kwa style hii hapa, lakini kwangu mimi bado na siamini kwenye hilo kwa sababu lift, for real lift bana, lift achana nayo ndugu yangu, yani huwezi ukaletea drama, sidhani. Anyway, tutajaribu kumtafuta mtaalamu wa lift alafu tuone kama kuna namna ambavyo maybe unaweza ukaleta drama kwenye lift kitaalam zaidi. Mimi naitwa Sharpshooter, hii ni Concept TV.